Akifungua mkutano kukusanya maoni kuhusu viwango vya nauli za treni ya abiria kwa reli ya kisasa, mkuu wa wilaya Ilala Ngulabuzu Ludigija amewataka Watanzania kutoa maoni yao juu ya nauli hizo.
Huu tunataka uwe ni usafiri ambao unaweza kutumiwa na Watanzania wote wa kipato chote, kuanzia wa level za chini, kati na juu. Kwa hiyo nimewaomba LATRA kwamba kikubwa baada ya kupokea maoni haya wasiwahi kuidhinisha nauli ambazo wataona zinafaa. Kwanza wapewe wananchi muda, wadau wote, LATRA wenyewe, LATRA CC, lakini na TRC. Kwenye hili ni lazima tuhakikishe kwamba tunalitekeleza. Lakini jambo lingine la muhimu, nimewaomba wananchi kwamba kupitia fursa hii ambayo imetolewa na LATRA, tutakuwa na nafasi ya kutoa maoni mpaka tarehe 3. Lakini wale ambao wanashiriki kwenye mkutano huu wa wadau wa kutoa maoni, kila mmoja aheshimu mawazo ya kila mmoja anayoyatoa, kwa sababu hiyo itawawezesha sasa LATRA kwenda kupanga nauli kulingana na wananchi walivyotoa. Nimeeleza leo wakati mimi ninakuja hapa na hata kabla ya kuja, mkurugenzi alivyokuwa amenirushia ratiba, nimerusha kwenye moja ya grupu ambalo mimi nipo, nilianza kuona reaction za watu na walianza kutoa maoni, na kuna baadhi wameniambia tayari wameshatoa mawazo kupitia Instagram ya LATRA, lakini wanaendelea kutoa pia kwenye website. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao hawajapata fursa ya kufika kwenye mkutano huu hapa Anatoglo, wanayo fursa ya kuendelea kutoa maoni kupitia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA Habibu Suluhu amesema baada ya wananchi kutoa maoni yao LATRA watafanya tathmini.
Kupokea mapendekezo ya TRC ya nauli. Mnafahamu kwamba TRC alishatuletea mapendekezo tarehe 16 Disemba tulivyotoa matangazo kuita kikao, watu wakafikiri ndio tayari tumeshatangaza zile nauli. Hatukutangaza nauli. Tumewaambia haya yameletwa kama mapendekezo. Kawaida utaratibu unataka tunapoletewa mapendekezo tusiyafanyie maamuzi. Sheria yetu inataka tukutane na wadau, wamsikilize yule anayetaka kuchaji hizo gharama. Kwa hiyo TRC hapo tumempa nafasi, sema yale uliotuletea usikike, alafu sikiliza na wananchi wanachokisema. Na ndio maana kikao chetu kipya tumekifanya kiwe live. Hiki ni kitu kipya, tukasema ikiende mbali, watumiaji ni wengi. Wakishamaliza kutoa maoni watumiaji na wananchi kwa ujumla, sisi pia tuna namna ya kufanya tathmini, na sheria yetu inatupa vigezo. Mojawapo, lazima tuhakikishe huduma hii TRC anaweza kuendelea kuitoa kwa ufanisi na kwa ubora, lakini pia Watanzania na watumiaji wa huduma hii waweze kuifikia, kwa maana nauli zile tutakazopitisha Watanzania waziweze, wazimudu. Na mnajua katika nchi yetu watumiaji wa usafiri huu ni watu wa hali ya chini sana. Wengine sisi, hata mimi mwenyewe wakati nakwenda chuo nilikuwa napanda treni hizi hizi, tulikuwa tunapewa enzi hizo warrants. Kwa hiyo ni usafiri wa watu wengi na wako katika hali ngumu sana mkiangalia hali zao. Sasa lazima tuangalie kuboresha hizi huduma, lakini pia ziweze kufikiwa na watumiaji.
Aidha, Fredrick Masawe, kaimu mkurugenzi wa biashara na maendeleo shirika la reli Tanzania, amechanganua juu ya mapendekezo yao.
Zilizingatia fedha ya uwekezaji iliyofanyika katika uwekezaji huo wa SGR, na nikimaanisha fedha za uwekezaji pia lazima niangalie na lazima pia tuangalie na huduma ya abiria pamoja na huduma ya mizigo, ambapo shirika limeangalia gharama za uendeshaji, gharama za maintenance, gharama za wafanyakazi, na vile vile tumeangalia na tunasema rate of return, yani urudishaji wa ile fedha, kwa sababu kama mnavyojua hii ni fedha ya umma, lazima tuisimamie na mradi uweze kujiendeleza na kusimama. Kwa hiyo sisi tulitumia financial cost model kama mlivyoiona kwenye wasilisho. Ina paramita nyingi zinazoangalia hivyo vigezo vyote mpaka tukaweza kukotoa hizo nauli mlizo.
Naye kaimu katibu mtendaji wa LATRA CCC Leo Ngoi Amesema kuwa kama gharama zitawekwa za kawaida, basi wananchi watapanda.
Bei hizi zitashuka kwenda shilingi 8,000 kwenda Morogoro au chini ya hapo, basi utakuwa na faida zifuatazo. Faida ya kwanza, itavutia idadi kubwa ya abiria watakaotumia usafiri huo. Watumiaji watajengewa uwezo wa kipato zaidi na kuongeza biashara zaidi. Usafiri huu utavuta biashara nyingi zaidi kama bei zitakuwa chini. Kwa hiyo watu wengi watatumia zaidi, kwa hiyo biashara nyingi zitaongezeka na serikali itakusanya mapato kutoka kwenye hizo biashara nyingine. Kwa hiyo badala ya kiwango cha nauli kuwa kikubwa ili kufanya mteja asiweze kukutumia kile kiwango, ni afadhali serikali iweke ruzuku, nauli ziwe chini, nauli ziwe za ustawi wa jamii zaidi bila kuangalia faida.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.